Asante sana kwa majina ni Dennis Wanjala. Mimi nataka kuongea hii maneno ya Tanzania. Kitu ya kwanza nataka kuambia Mama Samia Suluhu kwanza aache ukumbavu ambaye anaifanya kule Tanzania. Sisi Tanzania ni nchi nzuri, lakini haina viongozi ambao wako na akili. Mimi nimemuona ule mama tapeli, mama mjinga zaidi, anaitwa Mama Samia Suluhu. Mama, wacha kunyanyasa watu wa Tanzania. Wewe unawezaje kuenda ufunge mtandao ati watu wa Tanzania wakuwe kwenye giza? Na mimi niliambia watu wa Tanzania, nyinyi bado muko chini ya uongozi mbaya, bado mnachagua viongozi ambao wafai. Huyu mama anajifanya yeye superior sana, lakini huyu mama anakalia kiti ambayo Magufuli alikufa. Huyu Magufuli vile alikuwa kwa uongozi, na ninaongera Magufuli. Magufuli aliongoza nchi ya Tanzania mpaka sisi wa Kenya tukasema tunataka kiongozi wa kuongoza Kenya mtu kama Magufuli. Magufuli hakukopa deni. Magufuli aliweka Watanzania kwa uzuri. Nilimuona akitengeneza soko, akatengeneza mahali parking ya magari inafanyika, akaleta magari ya stima. Huyu Magufuli mmoja bila deni. Vile tunaongea saa hii kule Tanzania, huyu Mama Samia Suluhu huyu tapeli, mama mwizi mkubwa, anaiba Watanzania usiku na mchana. Mama ambaye ameweka atukimpinga anaweka polisi kukurep. Huyu mama aliweka polisi kurep nani? Kurep Boniface Mwangi. Huyu mama akaweka polisi kurep Agatha. Na mimi nataka kuambia huyu mama, wewe hata una aibu kuweka polisi kuweza kumtoa manguo mwanamke mwenzako ambaye anaitwa Agatha, ukamtoa manguo ili afanyiwe sodomy, arepiwe by your government. Wewe Mama Samia Suluhu ukaweka polisi wa rape Boniface Mwangi. Na mimi nataka kuambia huyu mama, sisi wa Kenya si ati tunakupenda, we are going to deal with you. And I want to tell the people of Tanzania, we are going to start a forum where we are going to help the people of Tanzania to read their constitution, to know their right, so that they can bring revolution in their own country. Mtanzania hivi akizaliwa anajua tu polisi ndio kila kitu, yaani hana chochote. Hapa Kenya wanakuja kulinganisha Kenya na Tanzania. Sisi hapa saa hii tunajua finance bill ya 2025 2026 ndio hii inakuja next week, inawekwa kwenye parliament, na sisi already tumeanza kudiscuss kujua ni nini iko mbaya ndani ya finance bill. Uliza Watanzania wote ni mang'ombe, hakuna mtu hapo. Hata ukiangalia tule tumama twenye tulikuwa tunaongea kwa parliament juzi, ati tunasema ati wametushinda sare, sijui wametushinda kielimu, sijui wametushinda ki economy. Bwana, mama mwenyewe, mtu mwenye amezaliwa hapa Kenya, Mkenya mama wa Kenya akizaa tu hivi mtoto aanguke chini pap, ni form 4 leaver wa Tanzania. Alafu anakuja hapa kukuja kutulecture. Mimi nataka kuambia hawa mama wale wako parliament kule, parliament yenye kuna ujinga na ukumbavu mkubwa ni hiyo ya Tanzania peke yake. Wewe Mama Samia Suluhu, mimi nataka kukuambia leo, na hatukuogopi, tutakuambia wazi. Nimeona ndege zako zimebaniwa kwenda nini huko UAE. Mimi nataka kukuambia ndege ambazo mtu mwenye aliloji hizo ndege ni Magufuli. Magufuli aliweza kuhakikisha kuwa ameleta modern ndege ambazo zinafaa. Mama Samia Suluhu, zile ndege ambazo Magufuli aliacha, Mama Samia Suluhu amekula zimeisha. Mama Samia Suluhu amekula Ni mama tapeli huyu mama, mimi nawaambia Watanzania, na mkae chonjo na huyu mama, anaharibu nchi yenu. Ndio maana mama hataki nyinyi mfunguke macho, amewafungia mtandao ati ili msijue ni nini inaendelea. Sisi tumeambia Watanzania, we are going to educate you how to know the government, how the government run, sio kukaa tu bongolala. Huyu mama huyu mimi nilimpea warning, atukome, atukome kabisa, na kama hata tukoma sisi tutamkomesha. Watanzania wengine wako huku ati oh, sijui Wakenya tunawasaidia. Nyinyi mnasaidia Wakenya na nini? Na mkiendelea, sisi tumesema Watanzania wote wako hapa Marikiti, tutawafukuza wote. Mimi nawaambia hapa, tutawafukuza Watanzania wote ambao wako hapa Marikiti. Wameteka hapa biashara zetu, sababu kimuuliza anasema pesa ya Tanzania haina maana, nikikuja hapa napata pesa kidogo, at least inanisaidia. Alafu hapo unakuja kutulecture wewe. We mama, tukome, tukome wewe. Tundu Lissu alikuwa na makosa gani kusema ati without they want a change in some laws of the country? Alikuwa na makosa gani? No reform, no election. Alikuwa na makosa hiyo? Ni makosa. Ati huyu mama anamtishia kwenda kumuua. Mimi nataka kuambia Mama Samia Suluhu, ukiua Tundu Lissu na hata wewe tutakung'oa hapo. Ukiua Tundu Lissu kwa makosa haifai, wewe mama, hata wewe tutakushughulikia. Hawezi kuenda Magufuli akufe ukalie kiti na hata tunakususpect hii kifo ya nani ya Magufuli, we are suspecting nia yako ilikuwa mzuri, ulikuwa unataka ukalia hapo, si ndio? We are suspecting you, wewe Mama Samia Suluhu. If you are going to kill Tundu Lissu, then we suspect you on death of Magufuli, sababu huwezi tishia kila mtu. Tanzania ni East Africa. Ati Mkenya akitoka hapa kwenda Tanzania anadhurutiwa vibaya sana, kama muuaji, kama jambazi kubwa zaidi. Na Watanzania wako hapa wanauza mahindi, viwete wenyu wamejaa hapa kila mahali, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Tutaweka kwa roli hawa viwete wote tuwatupe huko Tanzania. Mwache ujinga bwana. Viwete wenyu wamejaa hapa wanaombaomba hapa, na sisi hatuna maneno tunawapatia. Wewe umeona kiwete Mkenya ako Tanzania akiomba? Kiwete mgani Mkenya anaweza enda Tanzania kuomba? Hata hakuna Mkenya mwenye anaweza toka hapa kwenda kuchoma mahindi Tanzania, sababu at long last pesa yao haina value. Atakuja hapa na hiyo pesa abaki ni shilingi moja, itamsaidia na nini? Mimi nataka kuonya huyu Mama Samia Suluhu atukome. Sisi tumekuwa mandugu na Watanzania. Hata nilikuwa na girlfriend Mtanzania, nikapiga yeye mimba kidogo. Sai damu yangu kule Tanzania. Ati nikitoka hapa kwenda kuona mtoto wangu kule Tanzania, ati mtu ananishika. Mimi nataka kuambia huyu mama, tumeona na treat wa Kenya vibaya sana katika nchi ya Tanzania. Na sisi tunataka kuweka mpaka kuanzia Namanga, Mtanzania asivuke, waende wakwame huko. Na sisi tunataka kuleta revolution katika Tanzania na tutaileta by force. Tutakung'oa hapo. Tundu Lissu lazima aachiliwe. Tundu Lissu hakuwa na makosa. Wewe mama unaogopa competition, hautaki competition, unataka kukalia hapo cha lazima atuue watu. Na mimi nauliza Mama Samia Suluhu, wewe unaenda kufunga aje makanisa? Huyu mama ni Muislamu, na mimi napenda Waislamu sana, na Waislamu ni waja Mungu. Huyu mama sio Muislamu kamili. Huyu mama ni kafiri mkubwa sana, kafiri mkubwa. Huyu Mama Samia Suluhu kafiri mkubwa. Huyu mama anateka watu nyara akiwaua. Hivi vile tunaongea, pasta haonekani, hajulikani alipo.
Juzi tumemuona imamu ameuawa akatupwa kwa barabara. Watanzania wacheni kukaa chini mkinyamaza. Huyu mama anafaa kufanyiwa maandamano makubwa zaidi na apelekwe nyumbani. Mwezi kukaa kuogopa mtutu wa bunduki ni kuambia Samia Suluhu aendelee kufanya maovu na atawaua nyinyi wote msipochunga. Kwa hivyo muamuke chini, muung'oe huyu mama, maana mama huyu hajui uongozi ni nini. Juzi nilisema huyu mama alikopa 9.2 trillion nchi ya Tanzania inadaiwa. Magufuli hakudaiwa na IMF. Vile naongea na nyinyi hivi, IMF huyu mama juzi ameenda kukopa another 60 billion ataegeze kwa miundo mbinu ya nchi. Hiyo pesa Mama Samia Suluhu amekula last year. Na nataka kuambia sasa Watanzania ukweli, 2024 Mama Samia Suluhu alienda akakopa pesa ingine 2.3 trillion katika World Bank aekeze katika ujenzi wa barabara. Barabara hazikujengwa. Ile barabara yenye Magufuli aliacha ile ya juu kwa juu, hiyo barabara haijamalizika. Pesa imekulwa na huyu mama. Huyu mama ni tapeli mkubwa. Mimi naambia Watanzania wamwache huyu mama, anafaa kuondolewa hapo. Mama tapeli, mama mwizi mkubwa, mama ambaye anakopa pesa IMF, World Bank to destroy the economy of Tanzania. Tanzania ilikuwa imeanza kushinda Kenya vile Magufuli alikuwa. Nchi ilikuwa ina run mzuri. Magufuli akaleta ndege, Magufuli akaleta magari ya stima, akatengeneza nini town ikakuwa mzuri. Hivi vile tunaongea, Mama Samia Suluhu amekula ndege zote, saa hizi zimebaniwa sababu haziyuko na ubora mzuri wa kutembea katika UAE. Watanzania muamke chini. Mama huyu ni mama amekuwa na kiburi kikubwa sababu ya uongozi. Na mimi nimeona, nimeregret. And this our country Kenya, we will never elect a woman. If you can elect a woman na akuwe na kiburi kiasi hiyo, anateka mapasta akiwaua, anateka imam akiwaua, huyo mama afai hata kidogo. Wanasemanga wanaume wana utu kweli. Huyu mama hana utu. Watu wanaomba kanisani anawapiga tear gas. We mama wewe, we mama, nataka kukuambia ukome na ukome. Tanzania lazima itapata uhuru. Wanatumia katiba ya 1957. Sisi hatutakubali Watanzania waendelee kutumia katiba ya 1957 wakati wale watu wa kupigana kuleta uhuru waliwaachia hiyo katiba, mpaka sasa hivi wanatumia. Ndio maana Watanzania wanapata shida. We are going to force the government of Tanzania to bring up another constitution and tunaenda kulazimisha wabunge wa Tanzania kuleta katiba mpya. Lazima mabadiliko ipatikane Tanzania, na hivi karibuni, if it is no reform, no election. Na mimi naambia Tundu Lissu, tunakuunga mkono sisi kama Wakenya. Lazima katiba mpya ipatikane katika nchi ya Tanzania. Watanzania wana uhuru wa kujieleza, Watanzania wana uhuru wa kuongea masuala ya nchi. Wewe huwezi enda kufunga mtandao ati Watanzania sisi tumeanza kuwafunza tabia mbaya ati wasijue nini inaendelea Tanzania. Mimi nataka kuambia Watanzania, mtakuja kujua nchi yenyu mahali pesa inaenda, sababu mmeibiwa kwa muda mrefu, lazima mjue. Asanteni sana na Mungu awabariki.